Wakati nenea muje tena wengi tujenge nchi yetu Kongo, wakati nenea tujenge bara yetu ya Afrika, wakati inenea ili watu weusi waweze kujua yote ambayo ilivichiwa, ili walamuke tena wafunguke akili wengine ndani ya kazi ya kufanya Kongo isonge mbele, Afrika iweze pia kusonga mbele. Wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, kwa kweli tunafurahi, tuna furaha sana ya kukuja tena mbele zenyu kuona kwa mko wengi mkisubiri mada yenu tuzungumuze ya siku ya leo. Tunawasalimu popote mulipo. Tunaona pia Mfalme Nkusu Kiamuza Lapanda na Ngola Nesongi ya Nzila, yule anaendelesha kazi ya Fumu Kimbangu ya tarehe ya 1921. Tunaona pia wavutuka wote, pia watu weusi wote popote walipo. Tunawakaribisha nyote ndani ya mada yenu ambayo mnapenda sana, mada ambayo tunaita Tuzungumuze. Ndani ya mada yetu Tuzungumuze ya siku ya leo, hautakuwa peke yetu, bali tunampokea tena yule ambaye tuliweza kumpokea siku zilizopita, lakini leo tena tuliweza kumtumia kibarua kumwalika ili aje sisi pamoja naye tuweze tena tukawafasirie mambo mengi sana ndani ya nchi yetu, pia ndani ya maisha yetu sisi watu weusi. Bwana Mavinga, jambo, habari gani?
Jambo sana bwana mwenye mali.
Habari ya mwili?
Tuko tu bazima ndani ya vita.
Ingeta. Kwa kweli ni pamoja naye Bwana Mavinga, yule anayekuwa mfundishi kwenye Etelo Nunga Mafuta, pia moja ya walinzi ndani ya dini yetu ya Afrika Vutuka Vana Pamu Vidila Vuvamu. Njo tutaongelea mada yetu ya arusi. Arusi ambao wanaita wengine ndani ya Swahili wanaita ndoa, lakini tunajua ndani ya lugha yetu ya ndani ya lugha ya wazungu ama ndani ya Francais wanaitaka mariage, na Lingala libala, arusi.
Maria Dibala.
Sasa mbele ya yote tutapenda watu tujue arusi ni nini.
Asante sana bwana Bwinja mwenye mali na kupatia misemo. Harusi iko tu kushangana ya bitu mbili au kushanga ya bitu mbili. Hii inafanyikama hii uko pamoja na bitu au na watu, njo banasema bitu hii iko harusi. Kama unachanga bitu mbili iko pamoja, ndio banasema bitu hii iko harusi. Ndio.
Arusi ndio. Sasa leo tuko tunaongelea arusi kama vile mariage, kisi tulisema yenye inaunga batu mbili, bwana na bibi. Tunatosha vitu pembeni, tunabakia na bwana na bibi.
Asante. Harusi ya bibi au na mwanaume au na mwanamke iko bitu hii tutasema iko kuchanga ya watu mbili.
Na bwana.
Kuchanga ya watu mbili hii bako pamoja, bako mawazo moja, bako nafata kitu moya, njo tutasemea iko bako baharusi, njo banaenda njia moja.
Ni kusema kuwa tutasema harusi wakati mwanaume na mwanamke wanasikilizana, banaoana, banaenda fasi moja.
Ndio,
Sasa harusi ya zamani, kwa kuwa babu zetu baliwezaka kuoa, babu zetu bakaweza pia kuishi.
ndio,
Ni kusema kuwa zamani avant leo, avant uju tutaingia na ndani ya mibeko, ndani ya mashurti malwa za bazungu.
ndio.
Zamani bakwa banaoaka, zamani balikuwa banafanyaka ndoa. Unaweza kutufasiria zamani ilikuwa pitikanaka namna gani?
Asante sana bwana Bwinja mwenye mali. Zamani batate yetu banayua harusi iko kama na wazazi banazala mtoto ya ume, bazazi ile ingine banazala mtoto ya mwanamke, banayua bana bako banafanya deja arisi au harusi. Tuko tu na ba symbole ya kidogo kidogo hii batafanya juu batoto ile bakuwe Fasi moja. Ndio kwa sie bamweusi ilikuwaka au na Lingala wanasemaka libota ya Ujamaa ya mwanaume na ujamaa ya mwanamke bana kaa fashi moja, banazungumuza juu ya kufanya namuna gani batoto yabo bataenda kukaa fashi moja.
Jamaa.
Njo banaweka fedha au babitu hii itakuwa ba na Kikongo banasema kusindika au basindiki batoto yabo bako naenda fashi ya kufaa kazi yabo au kufanya ujamaa yabo bakuwe fashi moja. Ndio.
Unajua, leo unanikumbusha vitu vipitikanaka zamani. Tuko tunaenda ndani ya mada yetu arusi, mariage.
Ndio.
Anatufasiria kuwa zamani ilikuwaka famille ama jamaa ya bibi na jamaa ya bwana. Jamaa ya bibi banazala mtoto, jamaa ya bwana banazala mtoto. Mais gisi wale batoto biko banakomala, inaonekana kuwa bazazi yabo ndio wanasema que non, huyu mtoto siku atakomala inabidi aolewe na ule bwana. Ni vile?
Ndio.
Donc bazazi bo peke banachagulia bibi bwana mwenye atamuoaka plus tard. Au bazazi ya bwana banachagulia bibi mwenye mtoto wabo ataoaka siku anakomala.
Hata bazazi banachagua, hata wewe peke unachagua. Kama unaende kwa bazazi yako unasema que mie napenda ile bibi. Abo bataangalia ile bibi, bataangalia ujamaa ile. Namuna gani balikuwaka katika dunia.
Ndio.
Abana tabia ya mubaya au bako na tabia ya mzuri. Njo banatengeneza bitu ile, bataangalia bitu ile yote, njo batapatia, au na français banasema accord ya kuende katika ujamaa ile au ya kujenga kitu ile unataka kufanya.
Kwa kweli tuko tunakuya polepole. Ni kusema kuwa zamani bazazi bakishasikilizana, batoto banaenda baende fasi moya, banakamata bitu banabapatia baende ishi.
Ndio.
Ile ni harusi au mariage ya zamani. Sasa leo monde ina évolué. Oui, c'est aussi possible mariage nayo iévolue. Kila kitu kina évolué, mais tunapenda kwanza tujue mbele she tuseme mariage ya leo inakuwa sasa namna gani leo?
Katika leo tunaona harusi inafika, harusi ya fedha. Harusi ya fedha juu batu wanapoteza nini iko harusi. Nini ile batu banasema harusi. Harusi haiko kitu ya kuexploiter mtoto au ya mwanaume au ya mwanamke.
Wewe.
Harusi iko kitu hii inaomba spiritualité yenu. Mkuwe na akili ya nguvu, jua muyue kitu tunafanya iko kitu ya mubaya au kitu ya mzuri. Juu ya nini tunasema vile? Ndani ya harusi na dunia ya leo batu banatia elimu na fedha.
Ndio.
Naona banatia elimu ndani ya fedha, haiko maharusi. Juu batate yetu balifanyaka harusi juu bitu mbili hii iko pamoja.
Inabidi iungane.
Inabidi iungane, ikuwe fashi moja juu ifanye bitu hii muumbaji, ba esprit hii muumbaji anatutumia juu batengeneze makazi ya nguvu katika nchi yetu. Mais kwa siku ya leo tunatia esprit mingi ndani ya fedha, njo unaona maharusi haiko maharusi, batu bana Banaungana tu leo kesho, donc baiko fashi moja.
Unaweza sema kitu ya maana kwa kuwa inabidi tuoneshe mwangaza ya harusi ya leo. Umesema kuwa inakosa vile buchuruzi biko wanaonyesha madiplome manini. Leo tunapima kaona ukitafuta ndaoa, banakwambia kuwa mtoto wetu ni diplômé.
Ndio.
Ni kusema kuwa jinsi ko na diplôme kuko prix yenye réservé kwa mtoto mwenye ni diplômé. Bakisema kwa mtoto ko na grade, diplôme ya grade, batakufacturer compte tenu ya niveau d'étude yenye ile mtoto iko nayo. Tukiona mtoto iko na licence, unaenda oa, le fait que fille musika alisomaka tena anapata licence, facture inakuwa plus élevée, facture ina varie, banakwambia que non, il faut pane franga za mingi juu mtoto alisoma. Alors inakuwa sa vile kuoa inakuwa fond ya commerce. Ukizala batoto 10 ya bamusika, ni kusema kuwa kesho risque kama mmoja kwa wanamuoa $10,000 avec 10 filles, utakuwa na ngapi? 100,000. Inakuwa sa vile fond ya commerce, hapana kukuwa sa vile Afrika ilikuwa kwa zamani. Juu leo dini vutuka vana pa muvidi la dini ya bababu, tuko tunarudisha dunia fasi kwenye iliharibikiaka.
Ndio.
Tunaweza sema nini kuba mama ama kuma famille majamaa zenye leo juu mtoto aolewe ifo bapatie bwana facture au moins ya ba $7000 kupanda? Shauri gani?
Asante sana kwa bazazi hii banatufata ndani ya mada yetu ya siku ya leo. Harusi haiko commerce. Kama tunasema batoto mbili banazaliwa ya mwanamke na mwanaume, inatupatia déjà harusi. Kama inatupatia harusi na buzazi yetu au na butate yetu, bitu hii tunakamata ndani ya bazungu au tabia tunakamata ndani ya bazungu haiko tabia yetu. Juu tunaona siku ya leo batoto banazaliwa banaume tunazaliwa banamuke na ba $10,000 na ba $20,000, $7,000, juu tuna adopte ba bitu ya bazungu, tuna adopte tabia ya bazungu njo inafaa ke siye katika dunia yetu tufike fashi tunafika.
Ya bazungu.
Angalia nchi yetu, hatuko na fedha, sie bote tunalia, hatuko na fedha, hatuko yote, haiko naenda mzuri.
Mzuri.
Me unatia mtoto wako ya mwanamke mbele ya kuharusi, mwanaume inabidi abebe $10,000, $50,000, $5,000, ataitosha na maisha ya leo.
Ataitosha wapi mwa maisha ya leo?
Angalia, njo naona babibi wingi bako katika dunia abako na harusi.
Abaolewe
Mwanaume atakamata fedha fashi gani?
$10,000 juu aende oa mtoto mwingine, alors que senye ule mtoto atakuwa ndani ya nyumba, itabidi ule bwana aendelee kumkulisha, kumvalisha, akigonjwa amweke kwa hospitali.
$10,000 siku yote, siku yote.
Unaangalia sasa leo tuko tunaangalia phénomène moya, banasema kuwa kuko makanisa zengine bako banaanza organiser maséminaire, maconférence, banasema 40 jours de prière juu afukuze pepo ya célibat.
Ndio, ndio.
40 jours. Alors tuko tunaimagine yeye inatuma ba vijana, shie vijana banaume atuowe, ni pepo ya célibat au ni crise, kazi hakuna, hakuna franga? Eske inabidi tuombe ni pepo ya célibat au ni juu hatuna moyen?
Bapasteur bako ba distracteur ya nguvu katika dunia yetu. Kama tunafata bapasteur, hatutaenda mbele. Wewe pasteur unatia 40 jours ya
Ya prière, jeûne prière, bafukuze pepo ya célibat.
prière au jeûne de prière, bafukuze pepo ya célibat. Banaume abana kazi, abako nafanya kitu huyu itafaa ke bakuwe na fedha.
We.
Utafukuza esprit ya célibat namuna gani?
Mais mimi naona ni simple. Il suffit ule mwanaume ya kumpatia kazi, pepo ya célibat itaisha.
Mais abana akili na banaume na banawake hii bako ndani ya makanisa au ya église ile, abana akili.
Ya makanisa.
Kama tunaona ke mtoto ile mwanaume ile ako mutu ya kabini,
Iko anauzisha crédit, iko anauzisha mega.
anauzisha crédit, hakuna fond ya nguvu ndani ya kabini yake. Ale unasema tufukuze esprit ya célibat, unawapatia kazi au unawafukuza esprit ya célibat?
C'est ça le problème. Pale hakuna esprit ya célibat, hakuna démon, mais vrai démon ni chômage, vrai démon ni kukosa moyen. Mais biko banaomba banafukuza pepo ya célibat
Kitu ba pasteur inabidi baingishe ba jeunesse ndani ya kazi au kazi ya mashamba, twende kufa makazi njo itafukuza esprit ya célibat.
ya kazi.
Baache babitu ile juu ya fedha ya mabonza njo donc banatokisha bitu ingine na bainwa yabo.
Sadaka.
Haiko kitu ya kusema, mais anasema hao juu ya flatterie tu
Akule franga ya bakristu yake ya batu yake biko naongoza.
ya
Mais tunajua kuwa mariage au arusi gisu lisema ni wakati batu mbili banaungana banaenda ishi fasi moya.
ndio.
Sasa leo tuko tunaangalia pratique mbili. Pratique moya côté ya banaume, pratique ingine côté ya banamuke. Zamani avant mzungu, ndani ya udongo ya babu zetu Afrika, eske mwanaume alikuwa anaendaka oa mwenzake mwanaume au mwanamke analamuka asubuhi anaenda oa mwenzake mwanamke?
Ndio. Sikuwaka bitu ile katika dunia yetu. Tunafata tu ba mambo ya bageni au bazungu. Bazungu banafika tu fashi hii dunia yabo
Inafika kumwisho.
inafika kumwisho au banamaliza,
Tulipimaka sikia siku moya Fumukusu banasema kuwa wakati unaona garçon anaenda oa garçon, fille anaenda oa fille, make banafika ku phase ya reproduction, awezi tena kuproduire.
ndio iko tu vile. Abo bageni banafika tu mwisho ya règne yabo katika dunia. Njo tunaona mwanaume ataenda kuoa ndugu mwenzake mwanaume, mwanamke ataenda kuoa mwenzake mwanamke.
Mwenzake mwanaume.
Mais kwetu tuko na renaissance, donc hakuna bitu yetu, haiko bitu yetu bamweusi. Tuache kufate babitu hii haiko mzuri juu yetu, kwa dunia yetu, kwa société yetu. Mais kitu ingine iko nafanya vile ba mweusi yote bako ndani ya maloge ya bageni au ya bazungu.
Na wengine ndani ya makanisa
Ndio maître élève anafanyaka tu
yenye maître anasema logique.
njo tunaona ke ba Beusi banafanya bitu ba maître yabo banafanya. Anaona maître anafanya banafanya harusi ya mwanaume na mwanaume, yeye peke anapenda afanye.
Afanye hayo. Mais hapa kwetu constitution, mibeko do loi zote za nchi banakatala pratique ya homosexualité, banakatala ile vitu ya balesbienne, hapa haizi fanyika.
Ndio.
Donc mwanaume ku mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Ni kusema kuwa bakikamata mtu mwenye anaoa mwenzake mwanaume keno na nyumba moya muko nani, mwanaume anaoa mwenzake mwanaume, ndio anafanya mtu anakuwa bibi, huyo mwanaume bakufanya bibi, awaka tunafika mwisho wa dunia. Ni vitu moya tuko tunaangalia, tunasema hii ni huzuni sana, ile yote injua kucopier, kufata vitu ya bazungu. Alors hapa kwetu tunajua kuwa constitution yakataza ile vitu na tuko tunadécourager sana mwanaume inafaa aoe mwanamke, juu wakati unaoa mwanamke mutazala, itapermettre Afrique ikuwe surpeuplée, population iko ndani ya Afrique. Mais wakati mwanaume unakamata mwenzako mwanaume, mutazala nini? Hamutazala.
Kwa ile constitution tutarudisha tu accent tu na Mfumu Nkusu Kia Munzala Mpanda na Ngola, juu yeye ako mtu ya kwanza alisema yake tabia ile haiko tabia yetu ba mweusi. Kama ba gouvernement yetu inafaa constitution na mawazo ile, tunaona ke banafataka Nesonge Nzila, inaomba bafate Nesonge Nzila ya, na bitu yote bataona nchi yetu itaenda mbele.
Bataona nchi yetu tenda mbele. Ni kusema kuwa harusi kwenye batu ya Vuvamu aikwake ile harusi ya kuolewesha mutu sur base ya nombre ya badiplômes zenye iko nazo, ha? Ukipende ndaoa, banakwambia juu wewe kwa mfano mtoto ya Nensimba, mtoto wake alisoma iko na 3 diplômes, mtoto wake anatumikaka ku DGI, inabidi umuoe, do facture inakuwa yulu Muvamo abikuwake
Haikuwaka kwetu. Kama unataka kufaa harisi, tuko na namuna yetu tunafanyaka katika dunia, katika ndani ya Vuvamu. Ile kama ba ndugu ile batapenda baoa au bafaa harisi ndani ya Vuvamu, bakuye batayua namna gani tunafanyaka kama kusemea hao ndani ya plateau.
ya plateau Unakatala siri yako tu naweka kuroho.
Ndio, iko tu bitu ya siri au binafsi.
Kwa hiyo Ndio tuko tunaenda tunazogea kabisa mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, lakini kabla tuachane naye Bwana Mavinga, mfundishi kwenye Etele Nengwa Mafuta, pia moja ya walinzi ndani ya dini ya Afrika Vutuka Vana Pambu Vidila, tutaomba Bwana Mavinga useme neno yako ya mwisho ama upane shauri kwa wapendwa watazamaji wetu, ili ndani ya mada yetu tuzungumuze ya siku ya leo moja kwa moja ajue nini anaweza fanya akipenda aoleweshe.
Ndio. Asante sana na ba ndugu yote au bazazi yetu banatufata ndani ya Vuvamu Television. Kitu ya mwisho tutasema juu ya siku ya leo, kufata ma exemple ya bazungu haiko bitu ya mzuri.
Ndiyo.
Sie ba mweusi muombaji atufanyake na namuna yetu hii, tuko na ba règlement yetu katika dunia yetu ba mweusi, tuko na namuna yetu muombaji atufanyie. Njo inaomba njo tufanye namuna muombaji atufanye katika dunia yetu, tufate Nesonge Nzila.
Ndiyo.
Tunasali na ba église hii Abana tuonesha kitu ya nguvu huyu itafake siye turudi na butate yetu katika Vuvamu. Kama unafika katika Vuvamu, utaona Ne Songia Nzila anatubeba namuna batate yetu balifanyaka, namuna batate yetu baliowaka, namuna balikuwaka katika dunia. Mais kama unaingia na ba église ile au na masali ya bageni, abatakuonesha namuna batate yetu balifanya. Yote iko kule, iko tu butate yenu ilikuwaka Ya mubaya.
ya mubaya. Abasemaki ya mzuri.
Abasemaki ya mzuri. Njo tunaomba turudi fashi tulipotelea.
Ndio.
Njo Vuvamu vutuka vana mpambu uvibia.
Kwa kweli tunafata Bwana Mavinga, pia tunampigia shukurani kuitika aliko yetu ya siku ya leo. Tuko tunaenda mwisho ya mada yetu TUZUNGUMUZE, lakini ndani ya arusi ama mariage yetu mwingilia sikukuu ya leo, ni kusema kuwa wakati mzazi uko unaolewesha mtoto, usiombe franga za mingi, kwa kuwa mtoto wako kule kwenye anaenda fasi kwenye inafaa mchunge mzuri, inafaa kule, inafaa kunywe, inafaa vale. Akigonjwa inabidi ule mwanaume amubebe kwenye hopitali. Tusaidie vijana ili waweze kuoa. Pia kumapasteur, wapasta, muache kufukuza pepo ya célibat kwa kuwa haiko pepo, lakini ni kukosa franga, ni kukosa moyen. Muinitie ma moyen, pia gouvernement tuunge watu mikono, vijana mikono wapate kazi ili tumalize phénomène iko natumana vijana atuoe, atusonge mbele. Tuko tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu ya siku ya leo. Hatutakosa kushukuru watu wote ambao tulikuwa nao sikukuu ya leo ili tufike ndani ya manyumba zenyu. Tulikuwa naye Bwana Nsimba le superlatif absolu, pia tulikuwa naye Bwana Nekwaku ya Kalau Maisha, bila kumsahau ndugu Nefutila Mayunga, Bwana Mbala Masadila. Popote mlipo, wapendwa watazamaji wetu, tunawatakia kila la heri kwenyu, pia sikukuu njema. Mwenye kufuata Vuvamu Television, tunajua kuwa hapa kwetu mtaamka akili siku kwa siku. Ni hapo ndipo tunaweka nukta mwisho kwenye mada yetu ya siku ya leo. Kwa heri, mchana mwema.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila